And Harambee Starlets striker Martha Amunyolet says they are out to make a statement against Algeria in this week's international friendly in Algiers. Starlets will be using the twin friendly as preparations for next year's Women's Africa Cup of Nations WAFCON, for which they booked their ticket after thrashing the Gambia 4-1 on aggregate.
Tuko ready, preparation iko sawa, wachezaji wako sawa, kila mtu ako sawa, tuko tayari. Wacha kesho tupambane, tupambanie nchi na tujipambanie. AFCON ndio hiyo iko mbele yetu next year. Sisi kama Starlet tuko ready, tutapambana venye sisi tunapambana daily. Haitakuwa rahisi, but teamwork makes dream work. Sisi wote tukishikana pamoja na Wakenya, dua zenyu, kila kitu itakuwa fine.
Mood ya players iko juu, kila mtu ako ready against Algeria, na tunajua training tumepewa na coaches, tomorrow tunaenda kupata the points for the first match and the second match, na tuna believe training iko juu, kila kitu iko juu, players wako na hiyo mood ya game, na apart from the weather, najua tunaenda ku make it tomorrow. Ni idea poa kwa macoaches juu hizi build up zinaenda kutuonyesha ni wapi tuko na nini tunaweza fanya as a team, na kama tuko ready ku win WAFCON tunaweza kama kutokana na hizi build ups, juu tuna imani every build up tuna have inafaa tushinde, inatupea motisha ya kushinda hizo mechi ziko mbele yetu.
And Kenya's under-17 football team, the